Mshindo mpya na mkali wa vita umeibuka mashariki mwa Ukraine. Mashambulizi makubwa ya Urusi katika mji wa Pokrovsk sasa yameanza rasmi. Moscow imeingia kwa nguvu ikitumia zaidi ya wanajeshi 170,000 katika eneo la Donbas, hatua ambayo imeongeza hatari na ukali wa mapigano upande huo wa mbele. Milipuko mikubwa inatikisa ardhi, miji imegeuka rundo la majivu na mabaki ya chuma. Mizinga, makombora na vifaru vinapiga mfululizo bila kusimama. Anga ya Pokrovsk inawaka kama moto usiozimika. Urusi inalenga kutwaa kitovu cha barabara na usafirishaji kinachounganisha Donetsk na maeneo mengine ya mashariki mwa Ukraine, hatua ambayo inaweza kubadilisha kabisa midhania ya vita. Ukraine nayo imejibu kwa ujasiri wa hali ya juu. Vikosi maalum Special Force vimetumwa moja kwa moja kwenye maeneo ya mapambano kupitia operesheni za hatari. Hawa si wanajeshi wa kawaida, ni wanajeshi waliofunzwa kiwango cha juu kwa ajili ya kuvuruga safu za vijana na mawasiliano ya Urusi, kuvamia vituo vya amri na kushikilia maeneo magumu sana hata bila msaada wa haraka. Lakini Urusi imedai kuwa tayari imeshinda baadhi ya vikosi hivyo maalum vya Ukraine vilivyokuwa vikilinda Pokrovsk. Kiev imesisitiza haitarudi nyuma popote. Mji huo lazima utetewe kwa gharama yoyote. Thamani ya kijeshi ya Pokrovsk ni kubwa mno. Ukipotea Pokrovsk, ngome nyingine za ulinzi za Ukraine huanguka mfululizo. Ndiyo maana pande zote mbili zinatuma askari, silaha, nguvu na muda wote waliobaki kwenye mapigano haya ya uchovu wa muda mrefu. Majengo yanaharibika, vitongoji vinafutwa ramani, maelfu wanauawa na kujeruhiwa. Hata wachambuzi wa kijeshi wameonya kuwa kiwango cha kifo hakimiliki, lakini hakuna upande unaonyesha ishara ya kusalimu amri. Dhoruba ya Pokrovsk sasa imekuwa kipimo cha uvumilivu, sio tu kipimo cha mbinu ya kijeshi. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.